Ray Vanny anaonesha jeuri ya pesa kupitia Insta story. Ijumaa hii ameshare clips fupi fupi ambazo zinaonesha jewelry ama vito vya thamani, saa, cheni, pete na vitu vingi vingi ambavyo ni vito vya thamani kweli kweli. Kwa mujibu wake anadai kwamba hivi ambavyo vimeonekana, ambavyo vinaonekana ni vipya, thamani yake ni dola 51,000, ambazo amekuja kuweka tena video nyingine ambayo yenyewe sasa akaja kuandika thamani kwa shilingi ya Tanzania ya hivyo ambavyo ametuonesha, ambayo anasema ni shilingi milioni 117 na laki tatu. Sasa katika hii hapa ya kwanza ameandika tu 51K for them jewelry, kwamba dola 51,000 kwa vito peke yake, na vile vile akaja kuweka nyingine hii akiweka F nyota nyota N diamonds hela na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo ukiangalia kuna cheni, kuna saa na vitu mbalimbali ambavyo vyote kwa pamoja ndio thamani yake hiyo ambayo ameisema ni shilingi milioni 117. Hakuishia hapo, baadaye alikuja kuweka hii hapa nyingine ambayo sasa hivi amefuta kwake kwenye Insta story, japo yupo sehemu zingine kwenye fan page na vitu kama hivyo. Ni hii ambayo amekaa sebuleni akirusha na kutawanya noti za dola 100 100, ambazo ukiangalia hapa ni pesa nyingi sana hizi ambazo ukizi convert katika shilingi ya Tanzania. Na hiyo inadhihirisha kwamba Ray Vanny yupo katika level fulani hivi ambayo sasa hivi anafurahia maisha kwa sababu he got money. Kama hiyo haitoshi, kwa kifupi sana mwishoni hapa amekuja kuweka kipande cha video kinachoonyesha crib yake, nyumba yake. Ameandika tu hashtag Hollywood, alafu akaweka emoji za moto, alafu Chui crib soon. Amewahi kuionyesha lakini imepita muda mrefu. So sasa hivi ametuonesha ni hatua gani ambayo imefika. Unaona kuna swimming pool na nyumba yenyewe ndio kama hivyo unavyoiona. Clip kifupi sana, kwa hiyo huwezi kupata muonekano halisi wa nyumba yake, lakini unaona ina floor, so it's a big house, na yeye mwenyewe anaita ni Chui crib. So tusubiri, bila shaka kisha ikiwa tayari pengine atatengeneza video kuonesha kila kitu, au anaweza kafanya kama vile wanavyofanya wale Architectural Digest ambao wamekuwa wakitembelea mastaa mbalimbali na kuonesha crib zao, ama MTV Cribs, kitu kama hicho. Yeye mwenyewe sasa kufanya ili kuonesha mashabiki wake. Lakini the boy is making a lot of money kupitia muziki wake na vitu vingi, hasa hasa kupitia muziki ambao umesambaa katika platforms mbalimbali, album yake Sound from Africa, lakini pia EP yake hivi karibuni New Chui, na muziki wake wa siku nyingi, moja kati ya wasanii ambao wanapiga views na streams za kutosha kutoka East Africa.